Oya, kila mtu atoe short ni wafunze forex.
Kutoa short? Kutoa short tena sio laptop.
Ati nimesikia watu wanaongea sijui wanachekesha watu online. Ati mtu anapiga gym na amenona. Tumbo iko kwa kifua. You are talking a lot. Ati mambo na sim card, mambo na nini?
Nimetoka kufunzwa trading and tell me why within 3 hours nimemake like over 100K.
So guys, there is a concerning issue and guys, time has come for me to talk about it. There is a shitty mentality that is
Wachana na mimi, wachana na baba yangu.
Motherfucker. Fatherfucker.
Mtu kama anafanya forex, wacha tujue ni forex. Kama ni sim 2, wacha tujue ni sim 2.
Sim 2 finally paid off. Forex sim 2. Sim 2 forex. Kupanua finally paid off.
So, mimi hapa hivi niko leo ku address issue ya forex trading na sim 2. You know why people kwanza hu FLAQO, who the fuck is FLAQO? FLAQO nenda anachukua gari ya 600K kutoka kwa the ex girlfriend.
Kidogo tu kidogo. Na nyinyi wenye mnasema sijui forex ni sim 2. Hamna sim 2 pia nyinyi.
Oya, kila mtu atoe short ni wafunze forex.
Kutoa short? Kutoa short tena sio laptop. Bro, ulisema tunaangalia margin.
Nilisema majins, majinika. Kama umevaa jeans, toa, kalia bathtub.
So, ukiongelea forex, bro, mbona tutoe short?
Hii ndio sasa ubaya yenu. Do you want to learn forex or not?
Oya Vini, kwani kuna type ngapi za forex? Hata mimi nashangaa.
Toeni short ni wafunze forex. Kama hutaki kuomoka uendeshe hizi GLE Mark X, door is open.
My lord.
Ala, cheki msee. Ai, we Ken ni aje? Rada unatoa short bro.
So guys, there is a concerning issue and guys, time has come for me to talk about it. There is a shitty mentality that is going on around that is roaming saying sim 2 ndio mnaita forex. Honestly, let me ask you a question. Why should a comedian who doesn't understand anything to do with trading, mtu amejidunga steroids, amefura, anakaa chura na amemea haga, labda yeye anakulonga sim 2 akiclaim ni comedian, come out here and start saying that sim 2 ndio mnaita forex? Si hiyo matako yako yenye umenonesha mbona imenona kama si ati inaenda kugongwa? Hebu look at me. Mimi kama mtu anaweza kugongwa nyuma. Niko na nini ya kugongwa nyuma? The young people are trying to hide in the technology ama in the terminology that sim 2 ndio mnaita forex to console yourselves as to why you are poor. Hapa kuote mkiangalia, let me ask you something. Hapa kuote mkiangalia, hapa kuna mtu anakaa anauza mkundu. Let me ask you a simple question. Sisi tumekuja na wanawake wako huko wanajibamba, they are somewhere in there. Si ndio? Mnaona mtu anakaa kuuza mkundu hapa? Amina alizaa na simu tu.
Usijana si
Mtu anaweza shika mimba na simu tu. We, mnaona aje hii maneno?
We, niwaulize. Mafuta kwa supermarket imeisha. Arimis.
Mkundu, ngoja. Niulize swali rahisi. Kuna mkundu ya mtu imefungana?
Hakuna.
Ati nimesikia watu wanaongea sijui wanachekesha watu online. Ati mtu anapiga gym na amenona. Tumbo iko kwa kifua. You are talking a lot. Ati mambo na sim card, mambo na nini? Sini girls, mambo ya sim card unaongelea nini? Au sini girls?
Yeah.
Wache ujinga bana, una pesa unaongelelea mambo na Nissan. Let me show you I have money. Hiyo noti yenye unaongelelea ukiambia watu, acha nikuonyeshe venye nanunua nayo nguo.
Forex boys.
Wewe watchman, hebu kuja hapa. Watchman. Habari yako?
Fiti sana.
Konja? Sawa, niogojee hapo, nakuja hapo nikununulie kitu wewe. Nakaa njaa sana, umeparara lips.
Wachana na mimi, wachana na baba yangu.
Wachana na baba yako, baba yako.
Motherfucker. Fatherfucker. Friend fucker.
Sasa I'm like me, I didn't mean to offend anybody.
Unajua kwa nini?
Yeah.
My director cheki.
So.
Sister fucker, friend fucker, father fucker. No, no, motherfucker na wenye father fucker.
Mtu kama anafanya forex, wacha tujue ni forex. Kama ni sim 2, wacha tujue ni sim 2. Isikuwe tena unatupea pressure hapa kwa mtandao, sisi tunakufuatililia, tunakudm tufunze forex, na wewe uko mboka ingine. You are confusing us. Let us know where the money is. Decision ni sisi tutajimekia kama ni forex ama ni sim 2. Are we together? Yes. Be intentional with what you are doing. Sasa kwa nini tunakudm tufunze forex na unajua kabisa kabisa your source of income ni sim 2? Be proud of your hustle. Hata tukikujudge, it's your hustle. Are we together? Mambo ya funda wewe.
Sim 2 finally paid off. Forex sim 2. Sim 2 forex. Kupanua finally paid off. Guys. How much is money? Abu, do the math. Do the math. Do the math. Do the math. Anyway, check on this, check on this. Check on this, check on this. In this country, I am nobody's age mate. Anyway, Mombasa, are you ready? Kata hiyo kitu. Haijaja? Hey, mafuta imegonga.
Nimetoka kufunzwa trading and tell me why within 3 hours nimemake like over 100K. Sasa nashindwa Pampers extra large inaweza kuwa ngapi hivi?
Kidogo tu kidogo. Na nyinyi wenye mnasema sijui forex ni sim 2. Hamna sim 2 pia nyinyi mpeane. This is my car. Kuna mtu nimeomba pesa yake ati ninunue simu yangu. Mnaongeongea forex ni sim 2. Forex sim 2 gani? Kama talanta imekuishia sema buda. Wacha kuongelea forex. Wewe vijana bana wadogo, mnaweza kuja pia huko mni trade huko. I'm cheap forex trader, sita kudai pesa mingi. Yeah, $2 si pesa mingi. Yeah.
So, mi hapa hivi niko leo ku address issue ya forex trading na sim 2. You know why people, kwanza huyu FLAQO, who the fuck is FLAQO? FLAQO anaenda anachukua gari ya 600K kutoka kwa the ex girlfriend. Mi hata naweza ambia Keranta sahii akuje atafute mi nimbaie Audi. Juu alinyang'anywa sijui gari ya 600,000. Jamaa anajiona ameunga ati anakuja kutu address sisi. The fuck? Gari ya 600K ni kitu ya kunyang'anya msee. So, do you know why people are calling forex traders ati wanauza sim 2? It's because they are justifying their failures. Kwa sababu unaona huyo jamaa amenunua gari na wewe hujanunua. So unajipea reason ya kujicomfort that huyo jamaa anauza sim tu ndio apate hiyo gari. Unaona? So unajijustify you are a failure, yes. So mi ni failure because mi siwezi uza sim tu. Hivyo ndo unajidanganya. Lakini in real sense huyu jamaa amejituma, alilearn how to trade, ameenda shule kama wewe, amegraduate or graduate or hata hajaenda shule but amekushinda na wewe uko na degree. So unajijustify, unajipea reason, sija make it kama huyo jamaa because why? Because yeye anauza sim tu. So unajipea comfort zone. You're justifying yourself for your stupid fucking failure. So bro, focus on your stupid life. Make sure that you're making it.
Si alienda akanunua GLE, si nilimpea attempt moja hivi. Si ako na hiyo GLE mpaka saa hii yenye unasikia watu wakisema huo ni kahaya, ni kahaya. Kwani wewe una haya gari 3 years? Ile Audi TT yake si ameinua, si iko pale?
Iko pale.
Haya, mimi last year pale si nimetoka hapo, gari yangu ilipigwa ikakuwa written off. Kidogo nipoteze maisha. Watu wananikuombea mabaya left, right, center, but what we are trying to do actually is not bragging. We are trying to show the South Africans, the Ugandans, the Tanzanians, like Kenya, we have the city boys. Kuna maboi wanafanya trading na wako. Si lazima tuanze kuanza kukuja tukae hivi. Sasa ni okay, mnataka tukae mazombi sisi wote Nairobi?
Hiyo hapana.
Hatuwezi kuwa mazombi. Bro, uone Watanzania venye wanajiweka pale kwao. Vijana wana drive good cars. It's not because they are doing it. It's because they want to show a good picture. Si kila time ukipiga picha ya Kenya, Poverty inaonyesha kila mahali.
Mashida tu.
Sasa hii ukigoogle forex traders in Kenya, nitatokea. And that's what I want.
Na hii huku nyumbani wanasemaje kwa kijiji?
Bro, let me tell you something. Me, I'll proudly tell you, nilijengea mama yangu nyumba 2021.
I saw that. I saw that.
The first thing nilimjengea ni nyumba. Unanielewa? Even when the villagers and the community didn't believe in me, it took me a whole one year. Nitafute pesa kwanza kidogo hivi, nikamjengea bungalow yake for mansion pale ya 4 bedroom.
Niliona.
Mama, shika. Nilikuwa na Ractis yangu. People are not talking about that wakati nilikuwa na Ractis. Toyota Ractis, mimi nimedrive Toyota Ractis 2 years. Nikakuja nikanunua pale Mercedes yangu E250. Actually the E250 nilinunuanga hiyo time sasa, corona ndio inaenda kuishaisha. Nikanunua E250 yangu nikakaa nayo before nikuje ku upgrade. So it's a journey that people don't see. And I want the worst part of all this is because some people don't get to take it as a process. Sasa saa hii mtu ananiambia, mimi nikakaa chini nikajiuliza, sasa that's why unaonanga natumianga jina baba yako, because when you are referring me as Sim2, make sure you are mentioning your dad, because maybe end your Sim2, because I don't know any other Sim2 person.
Slow down. Somebody. We now, lakini wewe umesomea nini? But because I'm pretty sure this is something that you learned online. Kimasomo Sammy Boy alisomea nini? What will you have been?
BCom, nimefanya BCom.
BCom.
Yes, Kisii University.
Kama kwa hivyo akili iko.
Kwani ninaweza kuwa niko hapo kwa Ah, bro, Education is so important.
Kama haiwezi kuwa, haiwezi kuwa.
Very important.
Are you ever gonna get married? Sasa ndo hata una dem. Unajua tujue kuna scandal ya mwanamke.
Exactly. You see, doc, ndio maana wanafikiria.
Ndio wanasema no wonder wanafikiria.
Let me tell you, doc.
Wewe pia kutengeneza scandal. Wewe na Pretty Vishi. Imagine Sammy Boy Pretty Vishi.
Listen, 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 doc.
Yes, baba.
There's private life that I want to live, especially when it comes to wanawake.
I hear you. I hear you.
And if you are not ready to be with the woman, na si kila mwanamke anataka umlete social media, umpige pale mapepa nini nini nini. Love, kama unapenda mtu inafaa kuwa silent, unaona?
Chini ya maji.
Na, si ati una keep secret, but iko. Unaelewa? Si ati nikuje sasa kwani ni biashara. Plus my business doesn't need clout. Me, if you are kama unanitambua nitambue, kama unitambui usinitambue.
Wachana naye.
Niko na award ngapi sahi? Kenya nimekuja kupewa award 2025. Let me tell you, Ofweneke. Kenya, my own country. After nimewin award in Rwanda 2022. Umenielewa? As among top 100 forex traders in Africa, I won an award 2022. When they actually Kenya was like, we are not, we are trying to see if hii forex ni ukweli. Bado wanaendelea kufikiria wa Kenya. Rwanda wakani recognize. Tumechanganyika pale watu kutoka South Africa nini, a whole continent came together and I was top 100, not number one, but top 100.
Continue.
So it happened last year Mauritius. Ndio nimetoka accident yangu, ndio mimi nikaambiwa, Sammy, for your work since 2022 mpaka sahi umepanda. Now you are getting another award, Mauritius. Proudly given. Both trading, influencing, marketing, and what I'm trying to do right now, defending the forex market. And then from there, I came back to Kenya. And Kenya Awards, the biggest award givers in Kenya. At least finally, 2025, 2020.
You can recognize. That's when the prophet was recognized at home.
Yeah. Yes, now 2025, I'm being recognized at home. And I felt like finally it's paying off. All the criticism, people calling you scams. The worst part of it ni bado hata kama unapewa award, there are people who are trying to make a living out of your name. And then nimetoka hizi countries zote. Do you know what I went to do? We went to meet other traders.
Forex traders.
Yeah, people who are in the forex industry. We share ideas. I was in Zimbabwe. Nimefika Zimbabwe hivi nikapatana na forex traders kama 18. We had a conversation, we had a whole team. And then from there Zambia, tukapiga Zambia, tukatoka Ethiopia, tukatoka Botswana, tukamaliza. I came back home, nimechoka. I'm like, I really need a break. But guess what?
You're trending.
I'm trending for the wrong reasons. Ni kama sasa ndio maana nikauliza, kwani hapo mahali nilikuwa ni nani huyo yeye wasi mtu mwingine mwenye hawezi leta receipt aseme tulikuwa na yeye wapi? Unaona?
I guess.
Mimi, let me tell you, naonanga watu wakisema, "Oh, Sammy Boy, oh, kuna video zako ziko wapi wapi." No. I have never been in any video.
Never.
I've never.
Mimi ukileta story saa hii, I'll go with it because there is no way you are making clout out of my name ninyamaze. Exactly what FLAQO is doing. You want to make a name out of forex traders. Mimi, I'm the pro trader in Kenya. Number one. A pioneer. So I want to watch you. One individual can stand for the organization, and I'm not afraid for anybody. So FLAQO akianza kupiga conversations about this is not what forex traders do, it pissed me off in a way that I didn't find it comedy. Rather, I found it as a discouraging factor from the youngins wenye wanamaliza shule, and then they see that. Do you know what they are going to do, doctor? Someone is going to do the sim tu ya ukweli, akifikiria ndio Sammy Boy anafanya nini?
Anafanya.
Hiyo ndio kitu yenye huyu jamaa elewi. It's not about us. Sisi ni mapioneer, sisi tumeunda do. Mimi nishajengea madhe. Mimi niko sawa, my sisters are done with university, bro. Me, I can sit down and make my $200 a day. You know? The problem is those young people who believe in us, when you want to watch, let me mention a few of the forex traders I know. Sami, wenye wako wenye mimi nimejua. Tuanze na huyu mmoja, hata kama mnasema huyu kijana anaua market, anaitwa Kenyan Prince. Unaona, I sit with him, he's a very good analyst.
Wa pili.
Nimekaa, niko na Amin. Kuna kijana Msomali anaua lot size. Niko na kijana anaitwa Mush. Kijana amenunua gari tu. Sisi wote tumeweka namba, kwani hizo number plate ni watu wa NTSA walitupiga nyuma?
Wacha tumalize sasa.
Haya, niko na kijana sijamaliza. Niko na kijana anaitwa Abdi. Niko na kijana anaitwa Dance General. Niko na Pius. My small circle of boys wenye tumekaa tu pale, kazi yetu ni kuona.
So forex trading is legit.
It's 100% legit except those people. Kama saa hii ukiingia TikTok, uende search Sammy Boy, you will see a lot of so many accounts duplicating me as a profile. So pia wewe mwenye ukiibiwa umelala lala hapo, pia wewe.
Bro, you have shed the light on this.
And.